Shamba hili lenye hekta 250 linalomilikiwa na mkulima Jesper Kirk sasa lina hekta 4 za kupanda hemp, aina ya mmea wa bangi ambao una viwango vya chini sana vya THC, ambao ni aina ya kilevi katika bangi. Anapanga kuongeza uzalishaji wake wa bangi wakati msimu ujao upandaji unapoanza katika miezi michache ijayo.
So I went for hemp because it's an export
Nilichagua bangi kwa sababu ni zao la kuuza nje, soko la kuaminika zaidi. Ingawa kwa mfano viazi ni zao la soko la ndani, ni soko lisilo imara zaidi kwa idadi ya watu wanaolima. Kwa hivyo nilitaka soko thabiti kidogo kulingana na mahitaji.
Majaribio ya kukuza bangi yalianza katika shamba hili dogo na yameenea katika maeneo kadhaa ya Zimbabwe. Shirika la Hemp Trust la Zimbabwe linatoa msaada wa kiufundi na kutafuta masoko kwa wakulima, anasema mkuu wa kikundi hicho Zorodzai Maruveke. Anasema Zimbabwe inafanya uchaguzi mzuri, kwani soko la tumbaku linapungua kwa sababu ya kampeni za kupambana na uvutaji wa sigara.
Considering the threat that the tobacco industry faces.
Kuzingatia tishio ambalo sekta ya tumbaku inakabiliwa nalo na kujua vizuri kwamba Zimbabwe inategemea sana uzalishaji wa tumbaku, ni muhimu kwamba uchumi wetu uanze kutafuta njia mbadala. Nadhani hemp ya viwandani iko juu kwenye orodha.
Wakati Kirk anafikiria kuuza nje mazao yake, Walter Rupert ametumia hemp iliyozalishwa na wakulima mwaka huu kutengeneza karatasi. Anasema bangi ina uwezo mkubwa kwa Wazimbabwe kwa matumizi ya viwandani na hata kwa dawa.
The advantages are obviously that it's going to create thousands.
Faida ni kwamba ni wazi itafungua maelfu ya ajira katika maeneo ya kilimo kama vile tumbaku ilivyofanya kwa miongo kadhaa.
Hemp obviously has many advantages for its medicinal.
Hemp ni wazi ina faida nyingi kwa faida yake ya dawa kwa sasa, walakini kuna matumizi mengine ambayo yanaweza kupatikana ambapo inaweza kutumika kama kushona nguo na karatasi.
Obviously has many advantages for its medicinal interest. However, there's huge other composites available such as textiles, paper.
Sekta ya bangi ulimwenguni inatarajiwa kuwa biashara ya dola bilioni 46 kote ulimwenguni kwa miaka mitatu kutoka dola bilioni 16.47 mwaka huu, anasema Tino Kambasha wa Zimbabwe Investment Development Agency.
So it's a market that's growing fast, and we think this is going to be a game changer.
Kwa hiyo ni soko ambalo linakuwa kwa haraka na tunafikiri itakuwa na mabadiliko kwa nchi hii. Na Zimbabwe imepiga hatua kidogo kuonyesha kuwa iko tayari kufanya kazi na washirika wake na uwekezaji, ikiwa ni pamoja na makubaliano ya uwekezaji ambao yanalinda dhidi ya dhuluma na mabadiliko au mabadiliko ya kisheria ambayo ni jambo kubwa.
Kwa sababu ya kanuni mpya za bangi, Kambasha ameongeza, Zimbabwe imevutia wawekezaji kutoka Marekani, Uingereza, Ujerumani na nchi nyingine. Hiyo inaweza kuwa sindano iliyohitajika kwenye uchumi wa Zimbabwe ambao umekwama kwa zaidi ya miaka 20. Sunday Shomari, Sauti America, Washington.